Wananchi wakiwa na shauku ya kuweza kumwona kocha mkuu mpya wa kikosi hicho. Unafahamu hivi ukinunua nguo mpya alafu ukawa unaisubiria hivi au imeagizwa alafu na kisubiria kile kitu kipya kije. Sasa ndivyo ambavyo mashabiki wa Jangwani kwa sasa hivi walivyo na wanavyotamani sana kuweza kumwona kocha mpya. Hakuna mtu ambaye siku zote huwa hana wanasemaje, wao wanasema kuna ama nataka nizungumzie kwamba kile kimuhemuhe, yani ile shauku sasa ya kuweza kutaka kuona nani huyo ambaye anakuja, ni lini atakuja, ndicho ambacho kinaweza kuwa kipo sasa hivi kwenye vichwa vya wengi sana kutoka kwenye ushabiki wa timu hiyo ya Yanga. Lakini sasa taarifa nilizonazo ni kwamba Sebastian Min amevuta waya kwa maana ya kuweza kupiga simu kwa uongozi wa Yanga. Sasa ni kipi ambacho kimezungumzwa au mazungumzo gani ambayo yaliweza kuweza kufanyika? Bahati nzuri mimi ni kazi yangu kuweza kufuatilia kila ambacho kinaendelea. Nimefuatilia na nimekuja nayo hii, kwa hiyo nitakufahamisha hapa kile ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa katika mazungumzo hayo ama kile ambacho kimeweza kuweza kufanyika. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, hii ni Voice Kitaa TV, ni kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo kila siku na kila wakati, na uzuri ni kwamba unajua ukisha subscribe mara moja basi inakuwa imetosha, huna haja tena ya kusema kwamba kesho tena. Kwa hiyo mara moja tu inatosha, lakini upendo ni muhimu sana, tuendelee kuweza kupendana. Kwa maana hiyo, ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Siku 21 tukiwa bado tupo kwenye maombolezo ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. JPM. Tanzania bado tunaendelea kuweza kuomboleza. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini mbali na kuweza kufanikiwa kupata kile ambacho kimezungumzwa kati ya mabosi wa Yanga pamoja na kocha wao Sebastian Min, nitakufahamisha pia ratiba ya Yanga kwa mwezi huu mpya ambao tumeuanza mwezi wa 4. Sasa taarifa ni kwamba ilipigwa simu na pia baada ya hapo ilikuwa ni namba ambayo haikuweza kufahamika kwa haraka kutoka kwa mpigaji, lakini aliweza kuweza kueleza na kusema kwamba yeye ni nani, na by the way alikuwa ni kocha huyo Sebastian Min, na ndivyo hali waliokutana nayo baadhi ya nyota wa Yanga baada ya kupokea simu isiyotarajiwa kutoka kwa kocha huyo mpya, namzungumzia Sebastian Min. Na kocha huyo Mfaransa anatarajiwa kuweza kuwasili wakati wowote kuanzia hivi sasa kuanza kazi ya kuweza kufundisha kikosi hicho. Amezungumza na baadhi ya nyota wa klabu hiyo ya Jangwani, na pia nikufahamishe tu kwamba Min ambaye aliipeleka timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars katika fainali za mataifa ya Afrika zilizopita nchini Misri, aliongea kwa ufupi na wachezaji kwa ajili ya kuweza kutambuana kidogo, na zaidi akawaambia kwamba nakuja kufanya kazi. Ni kauli ambayo aliweza kuweza kuwaambia, na amewahamasisha nyota wake wapya kwamba watapata mafanikio makubwa wakifanya kazi kwa ushirikiano au wakifanya kazi kwa kushirikiana. Kutoka simu kutoka kwa Min pia inatajwa imeongeza hamasa mpya miongoni mwa nyota wa timu hiyo, na wanaamini sasa atakapowasili kuanza kufanya kazi pamoja itakuwa ni mwendo wa fagia fagia tu kwenye mechi zao za ligi kuu katika mashindano mengine pia ambayo Yanga wana yacheza, na ndio maana wamesema kwamba wanamhitaji aweze kuja mapema ili kuweza kuongeza hiyo hamasa. Na nimezungumza pia kwamba ule mzuka ambao watu wanakuwa nao wa kitu kipya, hata wewe tu ukiwa na kitu kipya unakuwa una mapenzi sana na hicho kitu kipya. Kwa hiyo hata wachezaji pia tuna imani kwamba watapambana au watajituma, kwa sababu pia watakuwa wanatafuta namba ili kuweza kumwonyesha kocha, kuweza kuamini.
Na mmoja wa nyota pia jina ambalo limehifadhiwa amesema kwamba kocha huyo amewahakikishia kwamba yupo katika hatua za mwisho za kuweza kujiunga na timu na anachokihitaji yeye ni kazi na sio kitu kingine chochote. Amenukuliwa mchezaji anasema, wakati tunaongea licha ya kuulizia mazingira ya huku, ametuambia pia tuhakikishe tunajituma sana pamoja na kuwa na nidhamu ya hali ya juu kama tunataka kufanikiwa katika malengo yetu kwa msimu huu. Ndivyo ambavyo amesema hivyo. Na Yanga hawajatoa ubingwa kama ambavyo wanafahamu kwa misimu kadhaa hivi, na msimu huu walianza vizuri, lakini baadaye mambo ya sare ambazo walikuwa wanazipata ziliweza kuweza kuwavuruga na kuwafanya mabosi wa timu hiyo kumfutilia mbali bwana Cedric Kaze, raia kutokea kule nchini Burundi. Na mabosi wa Yanga wametimiza takwa la kuweza kumleta ama kuweza kufanikisha mchakato wa kocha huyo Sebastian Min, ambaye soka la Afrika kwake ni nyumbani, ni mzoefu sana unapozungumzia kwenye swala la soka la Afrika. Ameshawahi kuweza kufundisha timu za taifa mbalimbali tu za hapa Afrika na karibu tu ni hapo Kenya, majirani zetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamu falsafa, hurka ya Afrika na mambo mengine mengi tu. Na pia mzuka wa Yanga umechagizwa sasa hivi mara baada ya kupatiwa taarifa kwamba Sebastian sasa anakuja, na baadhi ya washambuliaji pia kama Ntibanzonkiza, Yakuba Son ambao wanatajwa kwamba watakuwa fiti, na ushirikiano wao ndio muhimu zaidi kwenye michezo ambayo watakuwa wanaicheza. Kwa hiyo ujio wa Sebastian huenda kuna kitu kinaweza kuweza kuongezeka au kuna kitu Yanga wanaweza kuweza kukipata, kama hivyo hamasa ambayo imekuwa ikizungumziwa au ari ambayo inatajwa kwamba imepotea kwa hivi sasa katika timu hiyo, huenda ikarejea sasa ujio wa kocha mpya. Peter Gabriel, big up sana kwako. Deodatus Matwengula, big up sana kwako. Ahmad Juma, big up sana kwako. Lakini pia nitoe big up kwa Hatibu Mringo kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia big up sana kwa Biseko Lugola, Biseko Lugola. Lakini pia big up sana kwa Zarunamo na Jimba na Patrick Dominic, lakini pia Elizabeth Charles. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Ya andike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.